Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5, napenda nikukaribishe katika kipindi chetu cha Jamii na Maadili ambacho nadhani watu wengi wameshakipenda, hata mimi mwenyewe nakipenda kwa sababu tunapata mambo mengi mazuri ya maadili. Unajua tuko katika jamii, kwa hiyo maadili kuyajua ni faida kubwa sana, faida kubwa. Na nawashukuru sana kabla sijawaombea kwa kujitahidi sana kuwa pamoja nasi Sibuka TV. Siku zote hizi tumeona kwa takwimu tunazochukua watazamaji wa Sibuka TV wameongezeka sana na wasikilizaji wa Lindi FM wanazidi kuongezeka. Sasa kabla sijaomba, nikuombe tu jaribu kumpigia simu mwenzako unayemfahamu kwamba sasa tuko hewani tayari kwa kipindi chetu cha Jamii na Maadili. Majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacobo Mutash, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Ninakukaribisha tuwe pamoja mpaka mwisho. Niombe sasa kwa ajili yako. Baba Mtakatifu, Mungu wetu unayetupenda watoto wako, niko mbele zako pamoja na watazamaji hawa na wasikilizaji hawa. Mungu katubariki sisi sote kwa kuchagua kukusikiliza Mungu wetu kupitia kinywa changu mtumishi wako Dr. Jacob Mutash. Useme nasi kwa sababu tunajifunza mengi, tunapata faida. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema unayetufundisha, endelea kusema nami, endelea kusema na kila mmoja ambaye anaitazama sasa Sibuka TV na kuisikiliza Lindi FM. Tuko tayari kukusikiliza. Karibu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ya, nashukuru sana. Sasa leo nakuja na somo zuri, nadhani mtalipenda kwa sababu linanisaidia hata mimi nimekuwa napitia, lakini nikaona hata mimi napata msaada. Inaitwa haki na wajibu. Haki na wajibu, kwa maana ya kwamba utasikia mahali pengi watu wanasema haki itendeke, halafu kuna haki za binadamu na idara kabisa Umoja wa Mataifa wanashughulikia kabisa haki za binadamu. Kwa hiyo kuna haki, lakini neno wajibu mara nyingi sisikii wakilitaja, ila wataja haki, tunadai haki zetu. Haki iko wapi sasa? Lakini kuna kipengele kanaitwa wajibu. Ndio maana nimesema haki na wajibu, kwa maana ya kwamba haki inaambatana na wajibu, haki inaambatana na wajibu. Sasa kwa kuanza niseme tu kwamba haki ni kile kitu ambacho mtu anastahili kabisa, hana haja kubembeleza wala sio kwa hisani ya mtu, ni haki yake apewe. Lakini pia inakuja kutegemea neno wajibu, kwa sababu ili mtu apate haki yake lazima atimize wajibu wake. Sasa nitaongea na makundi yote, kwa sababu kwa makundi yote katika jamii lazima utakuta hilo neno liko, haki inaambatana na wajibu. Mimi nitakuja kuongea na makundi yote au na kada zote za watu. Leo nimechagua kuanza na viongozi na wafalme. Huko mbeleni nitaongea na viongozi wa dini wanajitegemea wenyewe. Hapa naongea na viongozi na wafalme kwa maana ya kwamba niko kwenye utawala zaidi, lakini pia nitaongea wazazi na watoto haki. Pia nitaongea wafanyakazi na watumishi, nitaongea haki na wajibu wafanyabiashara, nitaongea haki na wajibu na wananchi kwa jumla. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani hili somo litakuwa ni refu na sina haraka na kwenda polepole ili tuelewe. Mambo mengi utakuta huyajui, na mimi naomba ujifanye hujui ili ujue. Ili ujue. Sasa viongozi na wafalme haki yao kabisa kubwa. Kwanza viongozi ni kada zote, ngazi zote, viongozi wa ngazi zote, kwa ngazi ya chini, kati hapo kuja mpaka juu huko kabisa, mpaka juu tunaweza kusema kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais unisamehe, nimetaja tu kwa heshima kwa ajili ya kufundishia, sina nia mbaya, lakini Kuanzia chini kabisa, balozi wa nyumba kumi kufikia mpaka kwa Mheshimiwa Rais, ni viongozi hao. Alafu wafalme ndio kama hivi Mheshimiwa Rais na wafalme wengine. Kwa hiyo mimi nitaongelea kuhusu haki na wajibu ya viongozi na wafalme. Niseme tu kwamba kwa ujumla wao, haki ya wafalme, haki ya viongozi, haki ya kwanza kabisa ni ulinzi. Anastahili kupata ulinzi huyu mtu kwa umuhimu wake, kwa unyeti wake, kwa kweli anastahili apate ulinzi. Tukiacha achilia mbali ulinzi wa Mungu, kila mtu anajua kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, lakini kuna ulinzi wa wanadamu kwa ajili ya ngazi yake, mtu anakuwa na ulinzi. Sasa ulinzi unatofautiana kati ya mtu na mtu kulingana na ngazi yake. Huwezi ukalinganisha ulinzi wa balozi wa nyumba kumi na ulinzi wa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Wanakwenda wanaachana hivyo, wanaachana hivyo, na kila mtu anajua haki yake ni nini katika hiyo. Na sio sije ukakuta balozi analindwa labda na mbwa, amemfuga mbwa amlinde. Unavyozidi kusogea ulinzi, ulinzi, ulinzi. Lakini ulinzi kusema kweli ni haki ya kiongozi na mfalme yeyote. Lakini pia kuheshimiwa ni haki yake kabisa. Nitakupa na maandiko hapo utasikia. Kumheshimu kabisa kiongozi ni muhimu sana, na kumheshimu mfalme ni lazima kabisa, ni muhimu. Na mahali pengine usipomheshimu unaweza ukakutana na ngazi zingine ukashughulikiwa. Kwa nini uonyeshe heshima na wewe unaona huyu ni mtu fulani? Kwa hiyo kuheshimiwa ni haki yake kabisa. Alafu kutiiwa au utii, lazima kutii, yani lazima kumtii yeye kama kiongozi, yeye kama mfalme. Tasoma maandiko hapa, yeye anaitwa mamlaka. Naona sasa mamlaka tumepewa agizo na Mungu kabisa kutii. Nitakupa maandiko sasa, lakini bado nataja haki zao. Alafu viongozi wafalme, Biblia inawataja kabisa, wanastahili hofu. Aweza akapita kiongozi hapa, ninyi mnaendelea na shughuli zenu kama vile hakuna mtu anayepita. Naona sasa inakuwa ngumu. Kama nilivyosema, nitaongea na watu ngazi zote au na kada zote. Sitasahau kuongea haki na wajibu kwenye ndoa pia. Sasa kwa hiyo muendelee kuwa makini na muendelee kuwa na hamu na mimi na shauku kabisa. Nitaongea mambo mengi. Sasa Warumi sura 13, nianze na hiyo. Baada ya kutaja haki zao zote hizo, sasa usikilize kabla sijaingia kwenye wajibu. Warumi 13 mstari wa kwanza na wa pili, alafu niruke nisome mstari wa 7. Anasema hivi: kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie au anayemwasi mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Mstari wa 7 pale chini anasema wapeni wote haki zao. Naona haki imetajwa pale, wapeni wote haki zao. Mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Kwa hiyo zinakwenda zinaachana, kila mtu ana haki yake pale, na ninavyozidi kufafanua nadhani utaona umuhimu wa hili somo kabisa. Kwa hiyo niseme tu kwamba haki zao ndio hizo, na kama kuna zingine kwa ajili ya muda labda nimeziacha, ndio maana natoa namba zangu za simu, tuendelee kushirikiana, nipate mawazo yako, alafu niulize hata maswali baadaye. Kwa hiyo viongozi wangu, wafalme mnaonisikiliza, najua Sibuka inaangaliwa, inasikilizwa pote, mnanipata. Haki ndiyo hizo, ni haki, wala sio kubembeleza, wala sio ikiwezekana, ni haki kabisa msingi. Lakini ili upate haki yako hiyo au haki zako hizo, lazima wewe mwenyewe kwenye nafasi yako utimize wajibu wako. Wajibu wako na wajibu nimezitaja hapa. Wajibu wa kwanza kabisa, kwa kuwa sisi ni wanadamu, wafalme ni wanadamu, viongozi ni wanadamu, sisi sote ni binadamu au ni wanadamu. Wajibu wa kwanza ni kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni wajibu kabisa, na mtu anayesema Mungu hayupo na huko yuko kwenye mamlaka au yuko kwenye uongozi hajajua anachokisema.
Sababu Biblia, tunaposoma Biblia hapa anasema mpumbavu amesema moyoni mwake kwamba hakuna Mungu. Sasa huwezi kuwa na kiongozi mpumbavu au mfalme mpumbavu. Kwa hiyo nasema kama kuna mtu anasema Mungu hayupo, kwa hiyo hakuna haja kumcha Mungu. Hapana, mimi nakufungua masikio kwamba kumcha Mungu ni sheria kabisa na ni lazima na ni wajibu wa kila mmoja ambaye anaitwa kiongozi au mfalme. Nikupe historia kidogo ya uongozi. Haujaanza leo. Mtu asije akasema labda ni siasa. Tunajihadhari sana hapo tusije tukatafsiriwa vibaya kwamba labda ni siasa, lakini siasa ikishaingia ina maandiko, sio siasa tena, inaitwa swala mtambuka. Kama inawahusu wanasiasa sawa, lakini kumbuka nimesema nitaongea pia na viongozi wa dini na viongozi wa aina zote na watu wa kada zote. Kwa hiyo mimi niseme kwamba historia ya uongozi ilianzia mbali sana. Nitakupa maandiko hapa. Imeanzia kwa Musa. Tunajua historia ya Musa aliyekuja kuwakomboa wana wa Israeli kwa neno lake Mungu, kwa agizo la Mungu. Lakini Musa alikuwa na baba mkwe wake mzee Yetro. Wakati anawaongoza wana wa Israeli, mzee Yetro alikuwa makini sana akimwangalia mkwilima wake jinsi anavyoshughulikia watu tangu asubuhi mpaka jioni. Watu wamemkusanyikia, wana shida hizi na hizi, wengine wanagombania vitu vidogo tu, wengine ni madai ya kawaida, lakini waende wapi? Wanakiongoza anaitwa Musa. Kwa hiyo wamejaa asubuhi mpaka jioni. Saa nyingine mambo yote ya kuandikwa, lakini nafikia mahali mtu akiwa busy hata anaweza akaletewa chakula akashindwa kula. Kipo hapa, lakini aleje sasa? Watu wamekusanyika, watu wanalalamika, watu wanadai haki zao, watu wana moja mbili tatu. Sasa baba mkwe anacheki, akaangalia asubuhi mpaka jioni. Baadaye akapata mafunuo au Mungu akasema naye. Basi niseme kwamba hili ni agizo la Mungu kupitia kinywa cha mzee Yetro. Akamuona Musa mkulima wake anaumia sana, na akamwita akamwambia, mwanangu, hiki unachokifanya sio kabisa, utakuja ufe au udhoofike pamoja na watu wako hawa. Kwa hiyo nakupa shauri, nakupa shauri. Mzee Yetro kwa uongozi wa Mungu tukapata sasa vigezo vya kiongozi mzuri. Tukapata sasa sifa za kiongozi mwema au kiongozi mwenye maadili. Ikaanzia hapo hapo. Mungu akaongea na Yetro, Yetro akaongea na Musa katika kitabu cha Kutoka. Uone uongozi ulianzia hapo. Pamoja na kwamba Mungu kwa asili yetu alituumba ili tutawale vyote. Alituumba kwa mfano wake ili tutawale vyote vinavyoruka angani, vinavyotambaa, wanyama wote wa kufugwa, wakali. Lakini sawa, isipokuwa uongozi sasa rasmi na vigezo tunaanza kwa mzee Yetro mwenyewe akiongea na Musa Kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 18. Usikilize kwa makini. Ukipata ka historia yako unaweza ukapata sasa mwelekeo wangu ni wapi. Kumbuka niko kwenye wajibu wa kwanza wa kiongozi au mfalme au kiongozi na mfalme. Wajibu wa kwanza kumcha Mungu, na katika hilo hakuna uchaguzi. Na atakaye kwenda kinyume cha hapa akasema Mungu hayupo akafanya anavyotaka, haendi mbali. Haendi mbali kwa sababu mamlaka zote ameziweka Mungu. Na hao wanaitwa watumishi wa Mungu. Sasa iweje ukasema hakuna Mungu? Okay, 18 nimesema sura ya 18 kitabu cha Kutoka mstari wa 17 mpaka wa 21. Neno la Mungu linasema hivi: mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema. Kumbuka nimeshafafanua huko juu, akisikiliza watu shida zao asubuhi mpaka jioni, mpaka jua linazama, mtoto hajala wala kunywa maji. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema, huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Sikiliza sasa neno langu, nitakupa shauri na Mungu na awe pamoja nawe. Wewe uwe wewe kwa ajili, yani wewe Musa uwe kwa ajili ya watu mbele za Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao, nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea, na kazi hii na kazi ambayo inawapasa kuifanya utawaonyesha. Lakini zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa, vigezo vinaanza sasa, watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu. Jamani, ninasoma sio kwamba ninazungumza. Nitaanzia hapo katikati kwa kuwa nimeshatoka huko juu. Sikiliza vigezo vinaanzia hapo mstari wa 21. Anasema namna hii: zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa ulionao watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweke juu yao, wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10. Nao wanaume watu 1, 2, 3. Lakini anaendelea pale, labda nisikatishe, itakuwa inaleta maana zaidi. Nao wawaamue watu hawa siku zote, kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini lile lililo neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe sasa mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watachukua huo mzigo pamoja nawe, kwamba utafanya jambo hili na Mungu akikuagiza na kuendelea na kuendelea. Nitaka kusema unaweza ukaona jinsi gani uongozi umeanzia hapo sasa. Kama anaanzia maelfu, sasa we panuka zaidi, inaweza kuwa 10,000 labda ni mkoa. Sasa kama ni mkoa ni zaidi hapo na mamilioni. Sasa unaweza ukaenda huko. Ina maana akianzia maelfu, akaja mamia, akaja 10, akaja 50, akaja 10. Ina maana sasa hata balozi wa nyumba kumi yuma ametajwa hapa, lakini chanzo ni huko. Kwa walioko majeshini nadhani wanaelewa zaidi. Sasa inaweza ikaanzia brigedi, ikaja kompani, kikosi, ikaja kompania, ikaja platuni, ikaja section, hivyo hivyo, na yote inakuja maelfu, mia, 50, 10 na kushuka. Sasa huo ni uongozi na uongozi na uongozi na uongozi. Lakini tukija kwa upande wa kawaida, kwa vyombo viongozi wa dini sasa na nini, tunaweza tukajipanga na sisi kwenye ngazi hizo hizo. Tuna askofu mkuu, tuna makamu askofu mkuu, tuna askofu wa kanda, tuna askofu wa jimbo. Tunashuka sasa mpaka wachungaji mtashta, tunakutwa tuko chini, lakini sio chini mimi mwisho, kuna na wazee wa kanisa, kuna mashemasi na hivyo, lakini wote ni viongozi na lazima wanisikilize katika kipindi hiki cha haki na wajibu. Sasa basi, kama hivyo ndivyo, usisahau kwamba vigezo vimetajwa, sio ili mradi viongozi, sio ili mradi mamia makumi, lakini wenye uwezo, wanaomcha Mungu, wanaochukia mapato ya udhalimu, wa kweli, vigezo hivyo. Na we mwenyewe utaona tunapotangaza nafasi za kazi kama hizo au za viongozi, kuwatafuta watu kama hao, vigezo hivi hivi vinafuatwa, vinatafutwa. Na imefikia mahali pengine hata katika hali ya kawaida viongozi wanapewa miiko ya uongozi. Kwa hiyo sio hivi hivi tu watu wanakwenda wanavyotaka. Sasa jambo hili, ndugu yangu mtazamaji, limeanzia huko, limeanzia huko. Kwa hiyo Mungu kama amelianzisha mwenyewe, anahitaji wajibu wa kwanza, kiongozi yeyote, mfalme yeyote, lazima kumcha Mungu. Lazima kumcha Mungu, utembee na Mungu. Na Mungu siku zote anatafuta wacha Mungu wake. Na kama kiongozi atakuwa na ametimiza wajibu wake vizuri hapa wa kumcha Mungu, mimi najua kabisa Mungu atatembea na huyo mtu. Mungu atakuwa upande wa huyo mtu, kwa sababu Mungu anatafuta wale wamchao. Mahali pengine sijui kama muda utaniruhusu kusoma kila andiko, lakini mahali pengine anasema siri za Bwana ziko kwao wao wamchao. Kwa hiyo kama ni kiongozi mkubwa, ni mfalme au ni kiongozi, kwa kuwa anamcha Mungu, basi kuna siri nyingi atakuwa anazijua hata watu wengine wasizijue, kwa sababu ya ucha Mungu wake na ukaribu na Mungu. Sasa Hata ukisoma Mithali 29 ule mstari wa pili inathibitisha haya ni yasemayo kwamba huu ni wajibu kabisa. Mithali 29 mstari wa pili neno la Mungu linasema wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi. Mwenye haki akiwa na amri watu hufurahi. Yaani watu wanaomcha Mungu wakiwa na amri watu hufurahi, na mtu mwovu atawalapo watu huugua. Ndio hayo unaweza ukakuta mahali fulani, kitengo fulani tukikuta kama kiongozi hamchi Mungu, watu wanalalamika, watu ni kilio. Na sasa mimi nitakupa mifano tu hapa. Mfalme Sauli alipewa agizo na Mungu. Tasoma Samuel wa kwanza ile sura 15. Tuanze na Sauli, uone jinsi kumcha Mungu inavyompendeza Mungu na ni wajibu mkubwa kwa mfalme au mtawala. Samuel wa kwanza ile sura 15. Tusome habari za Sauli usikie mambo yanavyokuja hapo sasa. Samuel wa kwanza sura 15, nikusomee mstari wa kwanza na watatu uone agizo la Mungu. Alafu nitasoma mstari wa 7 mpaka 9 uone utekelezaji wake mfalme. Lakini pia nitakusomea mstari wa 10 na 11. Utakuja kukuta Mungu anachukua hatua gani kwa huyu mtu kwenda kinyume na maagizo yake. Sauli, Samuel wa kwanza ile sura 15. Wakati huo ni mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Wakati huo Samuel akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatendea Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enenda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni wanaume na wanawake, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda, futilia mbali. Yani wao, hilo ni agizo la Mungu kwa mfalme Sauli. Sasa sikiliza utendaji wake, wajibu wa kumcha Mungu. Huyu mtu ameambiwa na Mungu. Sasa kama anamcha Mungu angefanya kama Mungu alivyofanya, lakini kufanya kinyume cha Mungu kwenye mabano inaitwa kuasi au dhambi. Haya, mstari wa 7 mpaka wa 9 hapo mbele kidogo, sikiliza utekelezaji. Mstari wa 7 mpaka wa 9 anasema namna hii. Sauli akawapiga Waamaleki kama alivyoagizwa na Bwana, akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri, unaokabili Misri, akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai, lakini ameambiwa muue, kamkamata yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu, hicho ndicho walichokiangamiza kabisa. Lakini vinono vizuri Agagi akaachwa hai. Je, hayo ndiyo alikuwa maagizo ya Mungu? Hapo tayari ameshapishana na Mungu, tayari amekwisha kupishana na Mungu katika hilo. Sikiliza sasa utekelezaji wa Mungu au Mungu anachukua hatua gani kwa mtu kama huyo ambaye ameonyesha moja kwa moja. Sasa hivi tunasema ule ameenda kinyume na maadili kabisa, alafu ni utovu wa nidhamu, alafu kibiblia tunasema ameasi, amemwasi Mungu kwa kukaidi yale ambayo ameagizwa na Mungu akafanya ya kwake. Mstari wa ni Samuel wa kwanza, kwa kuwa mnaandika ndio maana narudia rudia. Samuel wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 10 mpaka wa 11.
Biblia inasema namna hii: ndipo neno la Bwana likamjia Samuel kusema, najuta. Yaani Mungu anasema najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme. Yaani unafikia Mungu mahali pa kujuta, hali sio nzuri. Maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Anamlilia kwa ajili ya mfalme, akamlilia usiku kucha. Sasa twende mstari wa 23. Anasema, kwani kuasi ni dhambi ya uchawi. Narudia, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye amekukataa wewe usiwe mfalme. Adhabu tayari imetoka. Umekataa kutii amri ya Mungu, umekataa kutii maagizo ya Mungu, umekataa maarifa ya Mungu. Na yeye anasema hivi, na yeye anakataa, hutakuwa mfalme. Huwezi ukamfikisha Mungu mahali pa kujuta. Mungu kwanza anajutaje Mungu? Unajua umemfikisha mbali sana. Alafu sasa ndio hiyo sasa mimi na kupeleka hapa, utadai haki yake kwamba huyu ni mfalme, ni haki yake, kwani kutokuwa wale watu kumuhifadhi Agagi hai, kwani na lenyewe ni kosa kubwa linasababisha hata atolewe kwenye ufalme. Kwani kuacha kondoo, kwani kondoo walikuwa wazuri na ng'ombe walikuwa wamenona. Sasa kosa liko wapi? Hata kama ni kosa, kwani hiyo adhabu mbona ni kubwa sana? Tunadai haki zake. Wanaweza katokea watu kudai haki za huyu mtu lakini sio kweli, kwa sababu unadai haki gani hapa? Sababu anasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Ukiendelea kusoma hapo chini, Mungu anathamini sana utii kuliko hizo sadaka ambazo amezihifadhi kuwa hai kwa ajili ya kumfurahisha Mungu, lakini huwezi ukamfurahisha Mungu kwa kwenda kinyume naye. Inaitwa umeasi, ni ukaidi. Sasa unaposikia kutumbuliwa sio jambo jipya hapa. Sasa ni mfalme. Mungu anasema najuta kukutawaza kuwa mfalme. Kwa hiyo mimi kwa kuwa umekataa maarifa yangu, na mimi nakataa hutakuwa mfalme. Sasa kama amekataa, sikiliza sura ya 16 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Samueli, hata lini? Maana Samueli aliendelea kumlilia Mungu kwa ajili ya Sauli. Unajua Samueli alikuwa na huruma. Lakini Mungu anamjibu Samueli. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Mimi nimeshamkataa. Na Mungu akikataa, nani awezaye kusema ndio? Na Mungu akikuinua, nani awezaye kukushusha? Na ukisoma pale chini, kama ingekuwa na muda, ukisoma huko nyuma Samuel wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8. Naomba uandike na huo mstari mzuri sana. Samuel wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8, pale anaeleza uwezo wa Mungu katika mambo haya ya nafasi hizi na fursa hizi tunazozipata. Mtu akajisahau akafikia amejipatia mwenyewe kwa ajili kwa kuwa amesoma sana, kwa kuwa ni maarufu, kwa kuwa fulani ni fulani ni ndugu yake, sio kweli. Kwa kuwa ni tajiri, sio kweli. Sikiliza Samuel wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8, Biblia inasema hivi: Mungu mwenyewe ana uwezo wa kuua, ana uwezo wa kufanya hai, ana uwezo wa kuinua juu, ana uwezo wa kushusha chini, ana uwezo wa kutajirisha, ana uwezo wa kufukarisha. Kwa hiyo sasa kama mambo yote yako kwenye uwezo wake Mungu, mimi natumiaga hili neno, nadhani nilitumia hata hapa nikusaidie. Nikijipendekeza kwake nimekosea wapi? Maana ana vyote na kila kitu kiko kwenye mamlaka zake. Akiniinua hakuna atakayenishusha, akiniheshimu hakuna atakayenidharau. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani mtazamaji wangu na msikilizaji wa Lindi FM kwamba wajibu wa kwanza kabisa ni kumcha Mungu, na kinyume cha hapo kilichompata Sauli, wote tujifunze hapo. Hujatimiza wajibu wako, huna haki yoyote unayoweza kudai. Nipumzike kwa kweli, naomba uwe na mimi. Baada ya muda sio mrefu nitarudi, wala usihamishe. Sasa nafasi hii utumie kumpigia mtu mwingine ambaye alikuwa hajajua kama tuko hewani. Asante.
Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5, karibu sana. Tuendelee tumalizie sehemu yetu ya pili. Niko katika kipengele cha viongozi na wafalme kwenye somo la leo linalohusu haki na wajibu. Nimesema kwamba nitaongea na watu wa kada zote. Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye kada ya viongozi na wafalme. Nikukumbushe kabla sijaendelea kwamba haki inaambatana na wajibu kwa vyovyote vile na si vinginevyo. Huwezi ukadai haki wakati hujatimiza wajibu wako, na unapokuwa umetimiza wajibu wako vizuri na una uhakika nao, sasa unaweza ukadai haki zako, na utapata hata watu wanakuunga mkono wengi tu katika kudai haki zako, kwa sababu kila mtu ameshuhudia umetimiza wajibu wako vizuri. Sasa nilipokuwa naongea na viongozi na wafalme, wajibu wao kwa haki zao kwanza nimezitaja. Sasa nilikuwa kwenye wajibu wa kwanza ambao ni kumcha Mungu. Tumejifunza kwa Sauli, alionyesha kuto kumcha Mungu kwa kwenda kinyume na maagizo ya Mungu aliyokuwa amepewa kabisa, kuangamiza Agagi pamoja na wote na vyote vinono na wanya vyote, kuangamiza kabisa asisaze kitu, na watoto wadogo mpaka wanyonyao wametajwa pale, lakini wale wazuri akawahifadhi hai. Tumesoma hapa wale wabaya na viovu futilia mbali. Mungu hajaagiza hivyo, na akasema kutii ni bora kuliko dhabihu, utii ni bora kuliko dhabihu. Sauli umemkosea Mungu sana, mpaka Mungu anasema najuta, najuta kukutawaza Sauli kuwa mfalme. Tumemaliza hivyo vipengele katika Samuel wa kwanza sura ya 15. Unaweza ukaisoma yote kwa faida yako mwenyewe ukapata na mambo mengi zaidi pale, lakini na sura ya 16 ule mstari wa kwanza Mungu alipoongea na Samuel kwamba atamlilia mpaka lini Sauli ikiwa yeye Mungu amekataa, hawezi kutawala Israeli tena. Naona na kilichotoka hapo sasa ikaishia pale. Ndio nikatumia hilo neno wakati na waaga napumzika kwamba kumbe kutumbuliwa haikuanza leo. Huyu ni mfalme kabisa ametumbuliwa. Mungu anasema kwa kuwa umeyakataa maarifa yangu na mimi nakataa, hutakuwa mfalme. Kwisha. Sasa kama Mungu ameshakataa, wewe nani ataleta tena kusema ndio au hapana? Mungu mwenyewe ashauriwi. Sasa tunaingia kipengele cha pili ambacho wajibu wa pili. Wajibu wa pili kwa kiongozi na mfalme yeyote. Wala nisiseme Tanzania, dunia nzima, mfalme yeyote, kiongozi yeyote, wajibu wake wa pili ni kuchukia na kukataa rushwa. Kuchukia na kukataa rushwa. Inaanza kwanza kuichukia, alafu inakuja kuikataa kabisa. Nachukia, taki kusikia, alafu unakuja kuichukia na kuikataa sasa unapoletewa au unaposhawishiwa kuingia kwenye mtego huo. Wajibu wa pili ni kuchukia na kukataa rushwa. Na tunaanzia kwa kujifunza kwa Mungu mwenyewe. Yeye Mungu mwenyewe alitamka mwenyewe hapa kwamba yeye ni Mungu mkuu, anaogofya, hatazami sura za watu, kwa hiyo hapokei rushwa. Mstari wa 17, Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 17, sura ya 10 Kumbukumbu la Torati, tusome hilo neno kuhusu Mungu mwenyewe, tujifunze kwa Mungu alafu tuendelee kwa wanadamu. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 17 anasema, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, hakubali rushwa. Narudia, kuna vipengele nimeruka hapa, narudia nisome vizuri. Mstari wa 17 wote, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, ni Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Mungu. Sasa kama Mungu hakubali rushwa, atazame sura za watu kama wanadamu atazamavyo. Ndugu zangu viongozi, ndugu zangu wafalme mnaonisikiliza popote mlipo, niwasaidie na wasaidia. Unajua ili neno rushwa linapotajwa mtu anaweza akasema labda ni maneno ya watu, labda ni serikali inatilia mkazo tu, labda moja mbili tatu, lakini ni wajibu wa kila kiongozi kuhakikisha kwamba anachukia Na anakataa rushwa, na mahali pengine aweze kusaidia kama yuko juu kuwanidhamisha walio chini yake kukataa na kuchukia rushwa kama yeye akiwa kiongozi hivyo. Kwa hiyo niseme kama tumejifunza kwa Mungu, sasa tusikie Mika nayo kuna neno pale kitabu cha Mika. Mika sura ya 7. Niko kwa wakuu na wafalme kupokea, kukataa na kuchukia rushwa. Mika sura ya 7 mstari wa 3 na wa 4, neno la Mungu linasema namna hii: mikono yao inayashika mabaya. Narudia tena, mikono yao inayashika mabaya, wayatende kwa bidii. Wayatende kwa bidii. Mtu mkuu anaomba rushwa, kadhi naye yu tayari kuipokea. Mtu mkubwa unena madhara ya waliomo rohoni mwake. Hivyo ndivyo. Wacha nianze tena. Hili neno najua watu wengi hawajalisoma na hawajui liko wapi. Ni Mika sura ya 7 mstari wa 3 na wa 4. Neno linasema mikono yao inayashika mabaya, wayatende kwa bidii. Naona mtu mkuu aomba rushwa, kadhi yu tayari kuipokea. Mtu mkubwa hunena madhara yaliyomo rohoni mwake. Hivyo ndivyo wayafanyavyo hayo pamoja. Mtu aliye mwema miongoni mwao, yani mtu anayechukia rushwa, mtu aliye mwema miongoni mwao ni kama mbigiri. Mtu aliye mwenye adili miongoni mwao ni mbaya kuliko boma la michongoma. Naona sasa unaweza ukaona jinsi gani rushwa kuna watu wanaipenda, lakini kuna watu wanaichukia. Ikitokea wingi wanaipenda, watu wanaipenda, wakatokea watu wa kuichukia na kuipiga vita, wanaonekana kama michongoma katikati yao, kama tulivyosoma hapa, au kama mbigiri. Yani inakuwa ni watu wa ovyo, watu wabaya, lazima watachukiwa. Ukijitokeza kukataa rushwa na kupiga vita rushwa, kama kuna watu wanafaidika nayo, usitegemee kuungwa mkono. Na hayo tunayaona katika jamii tuliyomo, wala sio kwenye viongozi ami kwenye makampuni au kwenye serikali tu, hata popote pale kwenye jamii, kama rushwa ikishaingia, kuna watu wananufaika na rushwa hiyo. Lakini kama ikitokea mtu anayesimama kwenye haki, hawezi kupendwa na wote. Ndio maana yake hiyo. Wajibu wa pili wa kiongozi ni kuchukia na kukataa rushwa. Usikilize Mithali sura ya 29 mstari wa 4. Mithali sura ya 29 mstari wa 4. Na ndugu yangu msikilizaji wa Lindi FM na mtazamaji wa Sibuka TV, ukishaona neno lolote linatamkwa alafu linaungwa mkono na maandiko ya Biblia, ujue hapo ni Mungu anasema na wewe kabisa, wala sio Dr. Mutash, lakini Mungu safari anaongea na wewe kwa neno lake. Mithali 29 mstari wa 4, niko kwa viongozi na wafalme. Sikia, imetajwa moja kwa moja mstari wa 4 tu peke yake, 29 Mithali mstari wa 4. Mfalme huithibitisha nchi kwa hukumu, bali yeye apokeaye rushwa huipindua. Hiki ndicho tunachokishuhudia kwenye nchi nyingi tu duniani. Wala sisemi nchi za Afrika, lakini nasema duniani kote rushwa inakataliwa kabisa. Ila inatokea watu wengine wanaipenda, inatokea watu wengine wanapokea, inatokea wafalme wengine, viongozi wengine hawapigi vita hiyo. Sasa ukinyamaza kiongozi, lazima itachukua nafasi. Sasa hapa amesema mpaka mahali pa kuipindua nchi. Hawa amesemaje hapa? Bali yeye apokee rushwa huipindua. Kuipindua ni pamoja na kupinduliwa. Ndio maana yake sasa, kuipindua, kuiuza. Hayo ndio tunayoyasikia kwenye jamii. Lakini rushwa hakuna kiongozi yeyote atakayeishabikia kama kweli anapenda kwenda na Mungu, na kama anatambua kabisa hiyo mamlaka amepewa na Mungu, hawezi. Atakuwa ni mtu wa haki na atakuwa ni mtu wa kutetea haki, lakini ni mtu wa kuchukia moja kwa moja kwa vitendo na kukataa moja kwa moja. Na kama kuna watu watajitokeza kumpa rushwa, Ndicho tunachokisikia kwa baadhi ya viongozi. Mtu namna hii akijitokeza kumpa rushwa kiongozi, anakamatwa yeye na kidhibiti tuseme, au na ushahidi. Tunayaona hayo. Tunayaona hayo na tunashuhudia, na mahali hapo tukiona viongozi wa namna hiyo tunajivunia sana, tunasema tuko salama. Tuko salama. Iwe ni mahali popote, nimesema ni mahali popote, ni kiongozi, ni mfalme, ni mahali popote. Naona. Na Kutoka ile sura ya 23, Kutoka sura ya 23 utakuta neno hapo tena. Kumbuka niko naongea, niko kwa viongozi na wafalme. Wajibu wao wa pili ni kuchukia kabisa. Tuite wajibu kwa sababu asipofanya hivyo, nafasi yake hawezi kuwa pamoja na Mungu, atakuwa yuko mwenyewe, na kama atakuwa ni mwenyewe hatafika mbali. Kwa hiyo ni vizuri kwenda na Mungu na kuangalia machukizo yote ambayo Mungu ameyatamka hapa, hayapendi, kwenda kinyume nayo na kufanya yale ambayo Mungu anapenda. Rushwa Mungu hapendi, tena hapokei, tena hatazami sura za watu. Kutoka nimesema sura ya 23 ule mstari wa 8, Biblia inasema hivi. Ni Kutoka sura ya 23 mstari wa 8, twende pamoja. Nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa wapofusha macho hao waonao na kuyaponya na kuyapotoa maneno ya mwenye haki. Kama inampofusha macho anayetakiwa kutoa haki, labda ni kiongozi, labda ni mfalme, basi lazima atapotoa haki ya mwenye haki. Sasa nadhani hapo tuko pamoja. Tuko pamoja. Baada ya somo hili natarajia kupigiwa simu nyingi kunipongeza kabisa. Viongozi watakuwa wamefurahi kwa sababu nimewasaidia. Kwa wale wanaoichukia rushwa, nawasaidia kusema kabisa kwamba hiki ni kitu ambacho hata Mungu hataki. Kwa hiyo mtu asije akatafsiri somo kama hili akaliita siasa. Hii ni swala mtambuka. Rushwa ikikithiri na ikashamiri na ikapata mizizi katika nchi yoyote na katika shughuli yoyote, basi inatishia hata amani yenyewe. Na amani ni swala la Mungu mwenyewe kabisa. Yeye ni mfalme wa amani. Angependa kuona kila sehemu, kila sekta, kila sehemu, kila kada kuna amani, kuna utulivu, kuna haki inatendeka. Rushwa ikiwepo mahala popote, haki haiwezi kutendeka. Hilo mnakubaliana mimi ndugu zangu, pigeni simu, mnipe ushauri, pigeni simu. Mahali pengine hakuna maswali, hakuna ushauri, unipongeze, sio vibaya. Kumbukumbu la Torati 16 ule mstari wa 19, neno linasema namna hii. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 19, usipotoe maamuzi wala usipendelee uso wa mtu wala usitwae rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili na kugeuza dawa ya wenye haki. Dawa haki ya wenye haki, madai, dawa, madai ya wenye haki yanapotoshwa. Mtu akishapokea rushwa anasema una kitu hapa, ushahidi haukutosha. Kwa mfano kama ni mahakamani, hayo tunayaona. Na hata kwenye nafasi zozote zile, kama watu wametembeza rushwa, hakuna atakayetazama haki tena. Umeona? Kwa hiyo mnipokee kwa namna hiyo, na nawatakia amani ya Mungu itawale katika maisha yetu, na katika mambo yote haki ikitendeka, Mungu yuko hapo hapo. Na ndio maana watu wanaotenda haki wanaitwa wenye haki wa Mungu. Kwa hiyo hilo mlijue, na mimi nimeona nilete hilo somo, nadhani watu wamelipenda. Wajibu wa tatu ni kuchukia na kukataa ulevi. Maandiko yako hapa. Wajibu wa kiongozi yeyote, wajibu wa mfalme yeyote. Uzuri mimi ninachompendea Mungu ni hapo kwamba kila andiko inamtaja moja kwa moja. Mimi kama nimesema kiongozi atatajwa, kama nimesema mfalme anatamkwa. Kwa hiyo ufute hiyo kwamba Mutash amesema hivi, wewe sema Mungu amesema. Mithali 31 mstari wa 4 na wa 5, ulevi. Sasa walevi wameshakaa tumbo moto. Mzee, sema machache hapo, ni chakula cha watu. Mtu mmoja nikamwambia chakula cha watu kipi hicho ambacho kinageuza hata akili za wasomi wanakuwa kama hawakusoma? Utateteaje kileo? Ah, mzee, ni chakula hicho.
Sijui sasa tuende na maandiko na wewe utafute mengine tu, tubadilishane notes. Anasema to share, let us share information tu, tuna share maandiko, mimi nakupa hili na wewe lete lingine inayosema kwamba kileo bwana Mutashi haina shida mzee vipi, lakini twende na hii. Ni wajibu kabisa mkubwa kabisa kwa kiongozi yeyote na mfalme kuchukia na kukataa ulevi. Kumbuka wajibu wa kwanza nimesema ni kumcha Mungu. Wajibu wa pili kuchukia na kukataa rushwa. Wajibu wa tatu kuchukia na kukataa ulevi. Mithali 31. Mithali 31 mstari wa 4 mpaka wa 5, neno la Mungu linasema namna hii. Mithali sura ya 31, kitabu cha Mithali sura ya 31 mstari wa 4 na wa 5. Ele Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme. Jamani, nasoma sio kwamba nazungumza. Ni Mithali 31 mstari wa 4 na wa 5. Ele Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme. Sio kwamba nimerudia bahati mbaya, imerudiwa mara mbili kuweka mkazo. Hakuwafai wafalme wala haifai wakuu waseme ki wapi kileo, wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni. Mtu akishalewa angalia la mtu asikii la mtu. Mtu anafikia mahali kukwambia kwamba serikali yote iko mkononi. Mimi niliwahi kusikia mtu anasema namna hii. Sasa mimi napiga mahesabu serikali yote ikiwa mkononi mwa huyu mtu ambaye ana fedha zake na anasema rushwa anaweza kampa yeyote. Sio wote wanaweza kupokea rushwa, na hivyo wamenisikiliza, hakuna atakayepokea rushwa kwa neno la Mungu hili. Na ameanza ele Lemueli mfalme, ele Lemueli wakuu anasema haimpasi hata kuulizia. Aise, ile gongo nzuri iko wapi mtaa huu? Yaani kuulizia tu, hajanywa anakataa. Nasoma tena bwana, kwani napoteza nini? Mithali 31 mstari wa 4 na wa 5. Ele Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme ki wapi kileo. Naona hiyo, ki wapi kileo, kuuliza tu kosa mbele za Mungu unakuwa umesha achana na Mungu. Kwa mstari wa Isaya sura ya 5, Isaya sura ya 5, Isaya sura ya 5, nikusomee mstari mmoja tu wa 11 alafu niruke nisome mstari wa 22 mpaka 23. Isaya sura ya 5. Biblia inasema namna hii. Sura ya 5, Isaya sura ya 5 mstari wa 11, alafu niruke nisome 22 mpaka 23. Neno la Bwana linasema, ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani mwao. Mtu mmoja angeniunga mkono ningetiwa moyo hata akasema amina mchungaji. Mstari wa 22 mpaka 23. Narudia kwanza hiyo 11, usikilize. Ole wao. Kumbuka neno ole ni kinyume cha neno heri. Ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo, wakisema wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao. Kama kuna mkuu anakesha mpaka usiku wa manane. Na sasa hivi vitu vinaenda kusaidiana na mtu akishaanza kulewa mpaka saa 8 za usiku, tunajiuliza maswali, mshahara wake kiasi gani kama ni mfanyakazi kwa mfano. Hata kama sio mshahara, hiyo biashara faida gani anayopata kulewa mpaka saa 8 za usiku? Sasa kwa vyovyote ataingia kwenye rushwa tu kabisa. Na kama ni kiongozi wa serikali au ni kiongozi wa kampuni au ni kiongozi wa shirika, anaachaje kuziba hizo fedha za huo mradi wa wananchi kama zimetolewa? Hiyo tunayosikia, masikio hayana pazia, macho hayana pazia, tunasikia kwenye vyombo kabisa, hata tukinyamaza, lakini vyombo vinasema imetolewa trilioni hizo, sijui bilioni ngapi, madaraja yajengwe, zahanati hivi na hivi.
shule. Sasa kama mtu ni mlevi wa hivyo wa kukesha mpaka saa 8 za usiku, mshahara wake nani asiyoujua hawezi kumwezesha. Na nani asiyejua tabia ya walevi? Walevi wanapendana kuliko mtu yoyote. Atakwenda atawanunulia hawa, atawanunulia hawa, ataitwa, atapewa cheo. Unajua tunaposema hivi sisi kama wachungaji kwa mfano, tumetoka huko huko. Hatukutoka mbinguni tukadondoka hivi chwap tuko hapo wachungaji. Hapana, tumetoka huko, tumeyaona hayo. Hakuna watu wana ushirikiano kama walevi. Hakuna mtu atakaa pale aondoke bila kunywa eti kwa sababu hana hela. Wenzake watamchangia tu, watamchangia. Alafu ukiwa ni mchangaji mzuri unapewa na cheo. Mwenyekiti. Unapewa na meza maalum. Singa chafu hali ya hewa. Mstari wa 22 na 23 hapo hapo ile sura ya 5. Anasema ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu. Watu waume wenye nguvu kuchanganya vileo. Mimi nasoma, sio kwamba nazungumza hapa. Hajasahau kuandika watu wake, yani wanawake, wanatajwa wanaume walioacha nyumba zao, watoto hawana matunzo, wamama wanaelemewa mizigo ya watoto kwenda shule, lakini mwanaume anakesha huko, mwanaume anakula vitimoto, mwanaume mpaka hali inabadilika, na wengi wameshapoteza hata dini zao, wamebaki na majina mazuri ya dini, lakini maadamu wameingia kwenye idara hii ya vileo na ulevi, hali sio nzuri. Na kama ni viongozi na kama ni wafalme, mimi nasema hawawezi kufika mbali, kwa sababu ni chukizo mbele za Mungu. Ukishasikia ole 22, narudi hapo hapo 22 mpaka 23 sura ya 5. Ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu. Inaweza kuwa whisky, inaweza kuwa gongo, inaweza kuwa konyagi, inaweza kuwa viroba, chochote. Watu waume wenye nguvu kuchanganya vileo, wampao haki mwenye uovu. Naona inavyoshirikiana na rushwa. Wampao haki mwenye uovu ili wapewe ijara. Imeshaingia kabisa kwenye ijara. Ili wapewe ijara na kumuondolea mwenye haki haki yake. Sasa inapishanaje na rushwa hapo? Na nimetangulia kusema kwamba mtu wa hivi kwa vyovyote vile rushwa hawezi akakwepa, kwa sababu hakuna mtu ana mshahara wa kumwezesha kulewa mpaka usiku wa manane. Na nimesema hata kama ni biashara, hakuna mtu ana uwezo wa kupata faida ya kumfikisha saa 8 za usiku analewa. Sasa hayo ndugu zangu nilitaka myajue, alafu mjiunge na mimi kuchukia hiyo hali. Viongozi wetu tunao katika ngazi zote, kila mahali, kila sehemu. Na wafalme dunia nzima wote wananisikiliza, wote wananiunga mkono kwamba hiki ni kitu ambacho kimefika mwisho sasa, kwa sababu kiko nje ya mapenzi ya Mungu. Hiki kinakwenda kuvuruga amani popote kabisa. Hakuna kiongozi wa hivi atakayevumiliwa popote. Sasa andiko langu la mwisho 23 Mithali 23 kwa leo niishie pale ndugu yangu. Andaa maswali yako, simu yangu naitoa muda sio mrefu, nipigie tuzungumze. Na wewe unayetaka kutetea unaweza ukapiga ukatetea, na mimi nikaendelea kukusaidia. Usije ukatetea ukadhani utafanikiwa kunigeuza nirudi huko huko. Hapana. Ila mimi nina uwezo wa kukugeuza ukanifuata na ukaona haki ni neno la Mungu. Andiko la mwisho Mithali 23. Neno la Mungu linasema namna hii. Mithali 23 mstari wa 29 mpaka 30. Ni nani apigaye yowe? Ni nani aliaye ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Jibu linakuja mstari wa 30. Ni wale wakaao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Ndio hao wenye kulia yowe, ndio hao wanaosema ole, ndio hao wagomvi, ndio hao wenye mguno, ndio hao walio na majeraha yasiyokoma, kila siku ana jeraha jipya.
Anasema ameanguka na pikipiki, ameanguka na baiskeli, nimegongwa na mlango usiku wakati nakwenda kunini, umeme ulikuwa umekatika, kumbe ameanguka kwenye mtaro. Ni hao walio na macho mekundu, sio kwamba ni mchawi. Unakuwa na kiongozi mgomvi, unakuwa na kiongozi mwenye macho mekundu, unakuwa na vitu vya namna hiyo. Sasa mimi ndugu zangu nasema hebu nikushukuru sana kwa kunivumilia, kwa sababu leo nimeongea na sura nyingine kabisa, kwa ukali kabisa, kuonekana kabisa nachukia kabisa vitendo hivi, lakini nikiwa na nia nzuri ya kuongea na viongozi wangu na wafalme kwa ajili ya kuleta maadili mema katika jamii yetu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Nimalize kwa kukushukuru, lakini nikwambie kwamba Sibuka TV tuko hewani kila siku ya Jumatano saa 5:30 mpaka 6:30 kila siku ya Jumatano. Alafu marudio yake ni Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30 mchana. Katika kingamuzi cha Azam, uwe na dish. Kingamuzi cha Azam ni channel namba 00, other channels. Kwanza ni other channels. Other channels kwenye Azam, other channels, alafu ni 001 channel yenyewe. Utatupata hapo kila siku ya Jumatano na Jumamosi kama nilivyotaja hapo. Lakini pia usisahau Lindi FM 87.5, hao wanatusikiliza full time. Najua mtakuwa wote mmefaidika na somo hili, lakini ni mwanzo tu, niseme nimeongelea watu fungu moja tu la viongozi na wafalme. Nikija sasa somo linalokuja ni watumishi na wafanyakazi. Alafu nasonga mbele, nimesema kuna wananchi, kuna wafanya biashara, kuna viongozi wa dini, kuna wazazi. Kwa hiyo nitaongea na jamii nzima. Kumbuka kipindi changu mimi ni jamii na maadili, siko nje ya kipindi. Mungu awabariki sana. Naomba nikuombeni, kuache katika mikono ya Bwana. Baba Mungu mtakatifu, kwa jinsi ulivyotufundisha, jinsi ulivyotuonya na jinsi ulivyotukaripia, tumepokea, kwa kuwa ni wewe Mungu ulikuwa unasema nasi. Sifa na utukufu Baba nazirudisha kwako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amina. Lakini kupe namba zangu za simu chapu chapu: 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Nyingine ni 0784 493 793. Mungu akubariki sana.
EAGT.